Basi tumefika kwa Mulembe Nation leo na tunafurahi kwa vile mmejitokeza kwa wingi. Kwanza tunashangilia DCP Sikiza Ground kwa kunyakua uongozi wa ward ya Kisa East na kuweka historia. Ward zote Kenya ni 1450 na hii tayari imeingia kwa mkono ya United Government in Waiting. Na kwa hivyo na nyinyi mmeonyesha ni one term, na nyinyi hamwezi kuuziwa uoga. Na kwa hivyo tumekuja kuwaenzi na pia tukumbushane kwamba wakati umefika wa Kenya tujikomboe. Hii ni ukombozi time. Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper, Wiper. Wewe uko tayari kujikomboa? Ukishasikiliza ground vile inaongea, alafu uamue sasa haitakuwa vile tena. Hatuwezi kutawaliwa na serikali ambayo inaua watoto wetu kiholela. Na kwa hivyo nikisema harambee pia munipe nini? Nyinyi muonyesha ni one term. Harambee! Harambee! Wiper! Komboa Kenya, Wiper! Mi nataka nione wakombozi hapa kisha hapa Khwisero. Nyinyi mko tayari? Unajua ukombozi inaandamana wakati mwingine na umwagaji wa damu, kama vile waanzilishi wa taifa hili huko milimani. Na nafurahi sana kusikia Riggy G akisema tuunganishe Mount Elgon na Mount Kenya. These are important water towers. Mahali hapa nimesikia ndugu yangu Cleopa akisema atapatieni maji. Hii inatokana na mlima kama Mount Elgon. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, nataka tueleze Ruto kwanza kwamba tunajua ana mpango wa kuiba kura na sisi tuko tayari kumtimua kule. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Hey, unajua mimi na Raila tulikuwa tunasema wakihesabu tunahesabu, wakijumulisha tunajumulisha, wakiiba, lakini wakatuibia. Kwa hivyo hii timu sio ile ya Raila alikuwa anaibiwa. Hii ni timu ambayo haiwezi kuibiwa. Hii ni jeshi wananchi ambao wako tayari kujikomboa na kukomboa nchi yao. Juzi sisi United Alternative Government tumetoa makadirio ya bajeti ya mwananchi, ile tunaita People's Budget. Tukasema kwa mfano tutaregesha Linda Mama, tutatoa hii wizi inaitwa SHA. Si namna hiyo? Wangapi wako tayari kuunga mkono hiyo? Tukasema tutaondoa wizi wa affordable housing, ni makateli, wizi mtupu. Tukasema tutaregesha bei ya mafuta kutoka 232, 232 to shilingi 170. Hiyo Kasongo hawezi, na hiyo peke yake itarudisha gharama ya maisha. Tumeona vile nyinyi mnafanya kazi kwa bidii. Mama mitumba tumeona hapa mitumba, hata alikuwa karibu anataka kutoa ushuru zaidi kwa mitumba. Nyinyi hamjui, hata ukitumia mtoto wako hapa, yule ako Mombasa anataka kutumia mzazi pesa kwa M-Pesa, Ruto ananyakua ingine kwa hewa, yaani anatoza ushuru hata simu ambayo pesa unatumiwa na mtoto wako. Hiyo yote tutaregesha, na tuna ujuzi na tuna uwezo, na Kenya imeamua. Je, nyinyi umeamua watu wa Khwisero? Mumeamua watu wa Khwisero? Hebu tuamue kama, kwa sababu ushindi wa kwanza mumeonyesha, sasa msikome, msonge mbele. Na tukiwa hapa, hata elimu Kasongo ameharibu kila kitu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu wakati mmoja, nadhani makosa kidogo nilifanya, niliondoa ile kuchapa watoto na kiboko, hiyo niliondoa, lakini kulingana na sheria za watoto duniani kote, hivi tunavyozungumza.
Kuonyesha uharibifu wa elimu. Hata shule zetu watoto hawasomi, zinafungwa kwa sababu watoto wameumia kiakili. Sasa watoto wanarundikana, ile inaitwa year 10. Tumepata habari saa hii tukiendelea, wale watoto 16 waliuawa Gilgil, walichomwa moto na watoto wenzao. Tukiwa hapa mazishi inaendelea na kina Sifuna wako huko wanawakilisha sisi zote. Kwa hivyo naomba tutoe kofia, tukumbuke watoto wetu 16 ambao sasa hivi wanapatiwa the final rites. Tuwakumbuke na tukumbuke wale watoto wa Kenya wengi ambao wanaumia kiakili kwa dakika moja. Asanteni na mpumzishe maisha ya watoto wetu hapa. Shule nyingi zimefungwa, Alliance, Loreto, kila mahali, hata hapa. Na unajua sababu ni sababu elimu imeharibika chini ya uongozi wa Kasongo. Na ndio tunasema sisi huyu jamaa hatuna chuki na yeye, hatuna chuki, lakini tuko na chuki na msimamo wa kuleta hali ya umaskini ambayo hawezi kuvumilia. Watoto hawana kazi. Tukichukua serikali, tunataka tuhakikishieni, utaona wawekezaji wakitoka nchi zote za ng'ambo, hata huko Ruto ametoka huko, hawaamini yeye, haaminiki. Utaona vile wataleta pesa zao, dola, mayuro na kila kitu, wakiona uongozi usio na wizi. Ile imeharibu Kenya hii ni wizi ya pesa za umma. Sasa unaona hii affordable housing wanaibia nyinyi, hiyo tunasema tutatoa. Wangapi wasema tutoe hiyo, ukazo ni makateli. Hiyo pesa affordable housing hata wanaharibu zaidi. Ati yule PS ambaye anasimamia mambo ya housing anasema watachukua hizo waweke kwa government bond, yani serikali inajikopea yeye mwenyewe. Ukora mtupu. Na kwa sababu tumekuja kwa sababu ya watoto wetu hawa na hatimaye ya watoto wetu na wazazi wetu, ni lazima sasa tukomboe nchi yetu. Mkiniona hapa mimi nilikuwa na Raila miaka hiyo 15, si ni kweli? Si hiyo hiyo 15 hiyo? Kwa hivyo huyu gavana wenu nakubaliana, mimi naona Cleopa hii kitu utachukua. Wewe ni deputy leader, utang'ang'ana, mtaongea na yule kama mlifanya hapa. Kuna mwingine wa DAP. Huyu ndiye gavana wenu. Na mimi kwa upande wangu Wiper Patriotic Front, ikiwa rafiki yangu Cleopa Malala ambaye najua na ujuzi wa kuorganize, ambaye najua ogopi, ambaye najua mwezi kuibia, kumuuzia ukora na wizi, yeye wakikubaliana na ndugu huyu Eugene, huyu atakuwa candidate wa United Alternative Government.
Sasa kaa hivyo. Tembee mimi. Wewe sasa wacha vile Sasa imegonga gonge tena gari ikose kuongea. Imegonga mara hii mara ngapi imegonga?
Na kwa hivyo mimi Wiper pia tunamsupport.
Mara mbili.
Na mimi nikitoa support sirudi nyuma. Si namna hiyo? Si mnajua vile ni support ya baba miaka yote hiyo. Kwa hivyo mjue sasa ile, na utawapa trick moja. Kasongo anatarajia, anasema Waluhya hawezi kushikamana. Anasema kura ya Waluhya nitagawanya. Kwa sababu Kenya ingine yote huko mlima kwa Gachagua na huko upande wa mlima ya chini mpaka Mombasa, mpaka kila mahali Kenya hii Northeastern, Ruto hana kura, anatarajia ya Waluhya. Mtampatia? Wangapi wanasema hatampatia Ruto hiyo kura ya Waluhya na hata gawanya, hata gawanya, hata. Asanteni sana, Mungu alinde, Mungu abariki sana. Khwisero, mimi ni patron wa watu wote ambao wanashangilia mipira. Jana nilihuzunika kuona South Africa ikichapwa na Mexico katika first round. Na mimi ni mtu wa Arsenali, lakini hapa nyumbani we ni Man U, we ni Arsenali. Alafu lakini hapa nyumbani mimi ni patron wa Sofapaka. Sasa hii timu ya Sofapaka mimi itaiunda mpaka iende kombe la dunia, because nitataka pia timu ya nyumbani, ama hata ile ingine ya wanajua Homeboys. Najua huyu ndugu yangu ni wewe ni Manu na hapa nyumbani wewe ni Gor ama FC. Hapa nyumbani niko FC. Si namna hiyo? Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Mimi kama patron wa mashabiki wa kandanda Kenya hii, yule ambaye ni CEO ambaye ni anatumika chini yangu, wakati mmoja tuliorganize mashabiki tukaenda kuishangilia timu yetu Uganda, tukaenda sare kule, anaitwa Liboi. Liboi anatoka hapa Khwisero. Kwa hivyo nyinyi mnapenda kandanda. Ile ingine ni Waluhya wanataka kutuma salamu. Salamu simfikie Zakaria Demfo akiwa wapi? Yani nyinyi mnapenda jamii na mnapendana. Tunataka tuone kucha huyo kushikamana kwenu kwa Mulembe Nation kusije kukachezewa na Kasongo. Bwana Yesu abariki sana.